Leo nataka nikwambie hivi kwamba watu wengi kwenye maisha yoyote tu ya mahusiano, ya kimafanikio au yoyote tu, wanahisi ili upendwe basi lazima uwe mwongeaji sana. Lakini baada ya research yangu, 99% ya mahusiano mengi kuvunjika ni kwa sababu ya watu wanaoongea sana, sio watu wanaosikiliza sana. Nimefanya hiyo research, lakini kulingana na utafiti wangu niliofanya, nimekuja kugundua watu wanaoongea sana kwenye mahusiano wanasababisha migogoro mingi kwenye mahusiano. Lakini pia nikaja nikafanya research kwamba watu ambao sio waelewa wanataka wajione wao wako sahihi na wao wanahisi kwamba ndo inabidi wasikilizwe kwenye mahusiano, ndo hao hao wasiosikilizwa na wanakuwa ni chanzo cha kuleta ugomvi na migogoro kwenye mahusiano yoyote. Kwa hiyo leo nataka nikupe kanuni pekee ya kupendwa na kila mtu, lakini ya kupendwa na mpenzi wako, au ni mume wako au mke wako, ni kuwa msikilizaji mzuri. Leo nataka nikupe uhakika kwamba ukihitaji mpenzi wako akupende, hebu msikilize. Nikiwa na maana gani? Amekwambia kwamba mimi siko tayari, niko busy, sikutaki kwa sasa. Msikilize, chukua hatua ya maisha yako ya ushindi. Au inawezekana ni ex wako anakwambia mimi sikutaki, sasa hivi sijisikii, unaniboa, mbona unielewi? Njia pekee ni kumsikiliza na kumwachia uhuru binafsi. Kwa hiyo kumbe nimekuja kugundua njia pekee ya kufanikisha jambo lolote ni kusikiliza wala sio kuongea, ni kusikiliza wala sio kubishana, ni kusikiliza wala sio kulaumu, ni kusikiliza wala sio kumake competition na yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Leo nataka nikuulize hivi, ni kwa mara ngapi umemsikiliza ex wako na haumsumbui baada ya kuambia hem, niache kwanza? Nataka nikuulize ni kwa mara ngapi mpenzi wako anakuambia mimi kitu gani, kitu fulani sikipendi ukinifanyia, lakini wewe umekuwa ni mtu ambaye una force pale pale, tena kwa kulia, kubembeleza, lakini kulia kwako hakujawahi kuleta matokeo. Ni mara ngapi? Kwa hiyo leo nataka jitengeneze kama mtu ambaye ni msikivu zaidi kwenye mahusiano kuliko mwongeaji sana. Njia hiyo itakufanya usiteswe na mtu yeyote na uthaminike na kila mtu kwenye mahusiano yako. Mimi ni Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.